Hauoni hata aibu mzee mzima kama wewe, na sura ilivyokukomaa sasa kama maji ya bomba, na unavyonitumbulia macho. Hauoni kama unambemenda huyo mtoto mdogo? Haumuoni huyo kama unambemenda? Nakuuliza sasa.
Siri ya uchawi, siri ya uchawi.
Umemwambia, umemwambia, unasema hujamwambia, umemwambia wewe. Sasa mbona kulitafuta mwana kulipata? Huwa sipendi kumwona mtu anacheza na anga zangu. Huwa sipendi kumwona vala yoyote anaingilia mambo yangu. Oe, oe, binti, ngoja niweke historia. Kwenye mtaa wetu tuna muda mrefu sana hatujazika, hatujala wali wa msibani, hatujala ugali wa msibani. Basi wananzengo wote wa mtaa huu leo watakusanyika nyumbani kwenu kwa ajili ya kula chakula cha bure na mchango wetu wa bukubuku. Kwa jina la Kurwa, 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 kwa jina la Kurwa.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ ije ụwa m?
Alhamdulillah bil alamin. Sasa hicho ndo ulichostahili, maana ulikitafuta mwenyewe. Alhamdulillah bil alamin. Rikaraba shikaraba shikaraba.
Na jinsi sasa mlivyo hamwendani, wewe mweusi mwenzio mweupe, wewe mrefu alafu huyu mfupi. Ehe. Alafu sasa shati mkambezana, huyu akavaa gauni ya kama la kufanana na wewe, na wewe ukavaa shati ya kama ya kufanana na gauni lake. Kwanza dunia inaenda kasi. Sasa sikia, mimi hapa mnavyoniona hivi, mimi ni chawa wa Kulwa aka Makuku Kuku. Mimi ni chawa wake, ananiita Korona 19. Sijui mmenipatako hapo. Ngoja hapa nijipendekeze tu hapa, niwe chawa nipate pakua nanywea pombe nalia msosi, maana nikijifanya mjuaji hapa nitakosa vyote.
Dada, ni bora ukamrejea Mwenyezi Mungu na ukamwamini yeye, maana yeye ndo kila kitu katika hii dunia.
Mimi mbona namwamini Mwenyezi Mungu? Alafu mbona hata watu natibia kupitia Mwenyezi Mungu? Sina nguvu. Hata watu wakija kutibiwa kwangu, lazima nimuombe Mwenyezi Mungu ili anipe nguvu za kuweza kuwatibia.
Yaani kwa muonekano wako na hayo mavazi yako, si mtoto si mtu mzima, akikuangalia tu moja kwa moja anajua kabisa wewe ni mchawi.
Umeona sasa ndugu zangu, yaani nyiwe mnaendana, mnaendana kabisa, haki ya Mungu. Yaani wewe ulivyo mfupi handsome boy, na yaka kadari kalivyo kalembo kalembo, kamezilaza na nywele hivi kidogo, yaani mnaendana. Asije mkakutana na mtu huko akaanza kuambia eti hamuendani. Nyiwe mnaendana, huenda hata miaka mmezidiana miaka michache. Huenda wewe ni 2004, alafu wewe ni 2007. Yaani hapo mmezidiana miaka hii miwili tu. Yaani hapo mnaendana, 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 yaani kama mapacha mlivyokaa na nguo mlivyozifananisha. Sasa nyiwe mnaendana, haki ya Mungu, haki ya Mungu kabisa, nyiwe mnaendana. Usije ukaona Diamond na Zuchu, yaani pale Mondi ni mkubwa alafu Zuchu ni mdogo. Wewe hata huyu demu wako ni mkubwa, ila nyie mle mle kabisa. Umeona sasa ndugu zangu, mimi hapa mwenzenu nilikuwa na shida na kazi. Hivi huko kwenu hamfugi hata kuku, vibatabata, labda vinjuanjua, havijachafua chafua mibanda huko? Mnipe hata kazi tu ya kuwa nafagia, kukata maua, yani mimi nakata tu, ni kukata tu. Mimi sitaki mnipe pesa, mshahara wangu mimi mwe mnanihudumia tu pombe, napiga Msosi chakula kile nashindilia. Si unajua kuwa umepiga pombe inatakiwa na asubuhi panapokucha, cha kwanza unapiga supu hata ya buku, chapati mbili na mchana lazima ule. Kwa hiyo mimi sitaki hela, kazi zote nitafanya, ila tu sitaki mnipe hela, mnilipe pombe na chakula. Nguo zenu chafu mimi nitafua, ila asije akadanganya mtu. Nyie mmeendana na mmeendana chana kina Diamond na kina Zuchu huko. Zuchu siji waji wapi, haji wapi, chana nao.
Hiyo ni kawaida. Kwa macho ya wanadamu wanaweza wakaniona mimi ni mtenda dhambi, lakini Mungu wangu wa mbinguni yeye anajua undani wangu. Mimi sio mtenda dhambi wala sio mwenye dhambi. Na haya mavazi navaa tu kutokana na jina langu. Mimi naitwa Doto, na huyu unayemuona nimevaa shingoni kwangu ni Kulu aliyeharibikiwa, kakaangu. Nampenda sana, nampambania atoke katika hali yake kwa mambo anayoyafanya.
Hakika wote mnaomshirikisha Mwenyezi Mungu katika shirki, siku ya malipo ama siku ya kuhesabiwa, hamtoionja pepo kamwe, ila isipokuwa makazi yenu yatakuwa ni moto, chakula chenu kitakuwa ni miba, chakula chenu nyinyi kitakuwa ni usaa ambao una moto usiokuwa na kifani. Hivyo kipenzi, naomba umrudie Mwenyezi Mungu. Najua duniani hakuna mkamilifu, ila siku itakapokuja nusu la Mwenyezi Mungu na ushindi wake, na ukaona watu wanaingia kwenye dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi, basi nikushauri tu zitakase sifa za Mola wako mlezi na umuombe msamaha. Hakika yeye ndo mpokea toba na imani atakusamehe.
Asante kwa maneno yako, asante kwa ushauri wako. Narudia tena, mimi sio mwenye dhambi wala sio mtenda dhambi. Asante kwa kunikumbusha maneno ya Mungu.
Nisikilize kijana, nikwambie. Kwanza Mungu akusaidie. Unaonekana usingekuwa unakunywa pombe, ungekuwa ni kijana mzuri sana. Kingine, maandiko matakatifu yanasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Lakini wewe ujana wako unautumia vibaya sana. Unautumia kulewa. Unahisi ni kazi ipi unaweza ukaifanya katika hali hiyo? Lazima uwe chawa tu. Ushauri na nasaha zangu kwako, acha kulewa, maana hiyo pombe unaokunywa ina madhara katika maisha yako. Kama watengeneza pombe tu wenyewe wamesema ulevi kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Jiulize sasa, we hiyo pombe umeitumia katika muda gani? Haijaanza kukuasili tu? Lakini pia maandiko matakatifu nayo yanazuia swala la ulevi. Maana yake ni kwamba ulevi na matendo mengine yanayofanana na ulevi ni dhambi, na wote wanaofanya dhambi makazi yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Sasa hapo ulipo wewe unajiandalia moto wa milele. Pole sana kijana, ninawiwa kukusaidia. Kabla sijaenda huko nakoelekea, nilikuwa naomba upige magoti ili niombe kwa ajili yako, na Mungu atashusha neema, kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema. Unajua, kwa akili za binadamu huwa tunahesabu dhambi kubwa pamoja na ndogo, lakini Mungu wetu hana hayo. Maana maandiko matakatifu yanasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, yeye anaweza kuzisafisha zikawa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo basi, bado hujachelewa. Nilikuwa naomba upige magoti ili tuweze kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu akusamehe kila ambacho unafanya, halafu ukawe kiumbe kipya.
Si ndio kijana?
Kwa hiyo shida yako nipige tu magoti. Hamna shida baba mchungaji. Hapo vipi? Au nataka nipige na kichwa? Hiyo imekaaje hapo?
Ụwa mụ, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa mụ, onye ka m ga-akọrọ?
Kaka, hakuna dhambi kubwa kama mwanadamu kujiita Mungu, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana anayefanana naye hata mmoja. Sijui umenielewa? Na usipotubu hiyo dhambi ya kujiita Mungu itakutafuna milele na hautofanikiwa katika mambo yako asilani abadani. Hivyo mrudie Mwenyezi Mungu. Kwani binadamu nyie mna shida gani? Eti kwani una shida gani? Yaani ukimwabudu Mungu ukatenga masaa yako mawili, saa moja, ukamwabudu Mwenyezi Mungu utapungukiwa na nini? Hamna utakachopungukiwa, ila utaongezewa maradufu. Acha nikupe habari njema, nikukumbushe maneno ya Mungu. Siku itakapopulizwa baragumu, nasi tutaenda makundi kwa makundi. Mbingu zitafunguliwa na zitakuwa milango, na milima itaondolewa, itakuwa kama sarabi.
Yao yao. Unajua, niseme kwamba una bahati sana. Umekuja siku ambayo nipo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi hapa nimefunga. Ungekuja kwenye muda ambao sijafunga na huu upuzi wako unaonieleza hapa, ningekuua.